Ni matumaini yangu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu kutoka kwa hichi kituo cha kuaminika ambacho kinakupea taarifa za ukweli cha Kenyan Media ambacho kinaongozwa naye mimi Bwana Ezra. Pole sana, tangia asubuhi hatujawa pamoja. Mnaelewa kuna mama ambaye tuliweza kuchangia hapa tukapata miti, mabati, tuweze kumjengea nyumba, ila tukasema kwamba milango ni baadaye. Sasa ujenzi huo ulikuwa unapaswa kuanza Jumatatu, lakini kutokana na jinsi ambavyo ground ilivyo, hey. Sasa ilibidi tuende kung'oa visiki, yale mabaki ya miti ambayo ilikatwa kitambo, to levelize ground jinsi ambavyo unaona hapo, kwa sababu mnaelewa Kisii ni mabonde na milima. Kwa hivyo ni lazima uweze kulevelize kabla ya mafundi kufika. Jumatano mafundi wanafika ground. Ninaomba muweze kuwa na subira kipindi ambapo nitakuwa nawapea updates baada ya updates. Msije mkashangaa pesa zilienda wapi, ziko kila kitu kiko kwa ground. Asante sana kwa uvumilivu. Karibu tusonge mbele. Katibu mkuu wa Wizara ya Afya katika taifa letu la Kenya mwenye anaitwa Oluga Ouma ameweza kuwashangaza Wakenya kwa kuwaeleza kwamba tayari Ebola, ugonjwa ambao unaua, uko Kenya, na kwamba Wakenya 37 tayari wametiwa kwenye karantini, eti wamefungiwa kwenye karantini mahala ambapo wanazidi kupokea matibabu na pamoja na uangalizi wa Ebola. Kenya kuna michezo mingi, unanielewa? Kenya kuna michezo mingi. Mimi ni mtangazaji wako, tafadhali piga subscription hapa. Ninataka kupingana na haya ambayo wameweza kuyasema, eti kwamba ugonjwa wa Ebola umefika Kenya. Katika taifa letu la Kenya hatuna Ebola, hakuna kitu kama hicho. Niwaeleze ni kwa nini mimi ninapingana na hichi ambacho katibu wa Wizara ya Afya Ouma Oluga ameweza kusema. Kumbuka kwamba Wakenya milioni 58 wameweza kukataa karantini ya Ebola kuweza kujengwa upande wa Laikipia na Nyuki kwa minajili ya kusitiri wagonjwa wa Marekani ambao wameweza kuambukizwa Ebola wakiwa DRC Congo. Na Marekani imeweza kusema kwamba haitaki wagonjwa wao waweze kurejeshwa kwao waende kupata matibabu pale. Wameeleza kwamba wao hawataki ugonjwa kwao, lakini wameonelea ni vizuri ugonjwa huo uweze kukuja Kenya. Mnaelewa, Jumatatu Wakenya waliandamana wakipinga ujenzi wa karantini ya Ebola, wakawasha matairi. Dunia nzima ikaona kwamba Wakenya wamekataa mkataba wa William Ruto na Marekani wa kujenga karantini Kenya ya Ebola. Sasa unajua kuna hesabu ambayo serikali imeweza kuwapigia na msipoangalia vizuri mtaingia kwenye mitego yao. Serikali sasa inadanganya kwamba watu 37 wamepatwa na ugonjwa wa Ebola. Walipimwa lini? Kipindi ambapo bado hiyo karantini haijajengwa, haijakamilika. Walipimiwa wapi wakapatikana kwamba wako na Ebola? Mchezo ndio huu. Wakenya wanajiuliza kila ambacho kinaendelea. Mimi kivyangu kama mchanganuzi wa masuala ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya, mimi ninaona kwamba hali hii inaonekana kama juhudi za kujenga simulizi fulani.
Na serikali inafahamu kwamba Wakenya wengi zaidi ya milioni 58 wamepinga mipango ya kuingiza wagonjwa wa Ebola nchini Kenya kutoka Kongo ambayo imeweza kuathirika, wagonjwa wa Marekani. Sasa hivyo huenda umma ambao ni wa Kenya unaandaliwa kuamini kwamba Ebola tayari ni tatizo la ndani Kenya linalohitaji vituo vikubwa vya karantini na operesheni zinazoungwa mkono na Marekani. Yani, I'm seeing a script. You know, hii serikali ya William Ruto kwa kuunda script, ubaya wao wanaunda script na Wakenya wanawajua. Wanaunda script ya kutaka kuaminisha Wakenya kwamba tatizo la Ebola liko Kenya na hivyo basi linahitaji hatua za dharura kutoka kwa serikali na linahitaji mataifa ambayo tayari yameweza kunawili kwenye mifumo ya matibabu, na eti ndio sababu wameweza kushirikiana na Marekani kuweza kujenga karantini upande wa Laikipia Nanyuki ili kuzuia Ebola isienee Kenya. They want us now to believe that Ebola is in Kenya. They want us to believe that now 37 Kenyans have been confirmed with Ebola and have been taken to quarantine so that we Kenyans can accept the establishment of that Ebola quarantine center in Nanyuki. Serikali unajua ni kitu ni watu ambao wanacheza na akili za wananchi kutaka kuwaaminisha kwamba oh, Ebola imeingia Kenya. Sasa ndiposa Wakenya washtuke, ndio waanze kusema okay, kama Ebola imeweza kuingia Kenya, wacha wale ambao wamepatikana na hiyo Ebola. Unajua Ebola na corona zinanichanganya. Ndio wananchi tu kwamba waweze kuamini kwamba wacha wale ambao wamepatikana na hiyo Ebola wakuwe isolated, wapelekwe kwenye quarantine ama karantini ambayo imeweza kujengwa na Marekani Kenya, ili wazuie kusambaa kwa hiyo Ebola. Mnakumbuka hii serikali ikitudanganya kwamba Gachagua aliweza kuwaua wasichana, kitu ambacho ni uongo. Mnakumbuka serikali hii vile vile ikisema kwamba Gachagua aliweza kuchochea kijana ambaye aliweza kujifanya kwamba ni mtoto wa Nderitu Gachagua akaingizwa jela. Mnakumbuka hii serikali iliweza kutudanganya kwamba Gachagua na opposition ndio waliweza kuchochea mpaka yule mwanamke mwenye alikuwa amechora tattoo ya William Ruto akachomwa. Tena wameweza kurudi na script nyingine. Kwa hivyo Wakenya wenzangu, msije mkashangaa kuona taarifa zaidi zikitolewa na serikali zenye lengo la kuhalalisha na kuzoesha Wakenya kwa mpango huu wa kujenga karantini ya Ebola ambayo tayari Wakenya wameweza kukataa. Kwa hivyo nikimalizia, ninawaeleza hivi. Ukweli ni kwamba Kenya sasa hivi haihitaji kituo maalum cha Ebola huko Laikipia Nanyuki. Hatuhitaji. Wala Kenya haihitaji kuingiziwa Wakenya wa Ebola kutoka nje ya nchi, ukipenda DRC, ili kujenga uwezo wa kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa huo. Hatuhitaji kabisa eti kwamba tulete wagonjwa kutoka DRC ndiposa tuweze kujenga kituo cha Ebola karantini Kenya. Hapana. Kwa miaka mingi tumekuwa na uwezo wa kujiandaa dhidi ya milipuko ya magonjwa bila kufanya ama bila kuifanya Kenya kuwa mahala pa kupokea wagonjwa wa Ebola kutoka mataifa mengine. Sasa basi, ikiwa haya ni mikakati ya kushawishi Maoni ya umma, Wakenya wanapaswa kuwa makini na kufuatilia kwa ukaribu yale ambayo yanaendelea. I'm telling you this, from now henceforth mtakuwa mnaona mnaambiwa kwamba oh, some Kenyans have tested positive ya corona, yani ya Ebola kuniradhi. Ndiposa Wakenya waweze kusema kwamba ile karantini ambayo tulikuwa tunapinga wacha iweze kujengwa. Na hivyo ndivyo serikali itakuwa imeweza kuwashinda akili, because they have realized majority of Kenyans, they are against the establishment of this quarantine or quarantine in Laikipia. Ukweli ni kwamba tukikubali walete wagonjwa hawa Kenya, ugonjwa huu utaenea. Hii script ambayo wanataka kuicheza, mimi mwenyewe nilipokuwa kwenye shule ya upili nilikuwa mwigizaji bora. Kwa hivyo ninaweza nikajua kipindi ambapo serikali inaigiza na kipindi ambapo serikali haigizi. Mimi nilikuwa nafanya mambo ya spoken word. Kwa hivyo haya mambo ya serikali kujaribu kutuigizia hapa hapa tulipita kitambo. Tulipita kitambo. No one has tested positive of Ebola. It is that serikali inataka kujenga ama kuwashtua Wakenya kwamba Ebola imeingia Kenya, ndiposa tuweze kukubali hiyo karantini iweze kujengwa. See you in the next video. May God bless you. Continue subscribing and continue sharing our videos. Asanteni sana.